Jina yangu naitwa Mama Pasta Nyundo kutoka Njombe. Namshukuru Mungu jana siku ya leo ambaye imempendeza Mungu kwamba tujifunze neno lake kwa pamoja. Tutasoma kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema hivi: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa ni nyeupe kama theluji; zijapokuwa ni nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatangaza msamaha, si Mungu ambaye ni mwepesi ametanguliza hukumu. Hapana, ametanguliza msamaha. Anasema haya, njoni tusemezane, haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa ni nyekundu kama damu, zitakuwa ni nyeupe kama theluji. Wako watu ambao wanajihukumu sasa kuona kwamba yale mambo waliyofanya yamekuwa ni mabaya mno, Mungu hawezi kuyasamehe. Wamehisi kwa vile kama yeye ni mwizi, alivyokuwa ameiba, amepitiliza, amebomoa nyumba za watu wengi, ameiba vitu vya watu vingi, amehisi kwamba hawezi kusamehewa. Wapo watu ambao wamekuwa ni makahaba wa kupitiliza, wamefanya ukahaba mpaka wenyewe wanajihisi kwamba kuona Mungu hawezi kuwasamehe. Ndio maana Biblia wameona kama ile dhambi zao zimekuwa ni nyekundu mbele za Mungu, hawawezi kusamehewa. Lakini jioni ya leo Mungu anatangaza msamaha kwamba dhambi yako hata ikiwa ni nyekundu kiasi gani, Mungu ataisamehe na ataisafisha, itakuwa ni nyeupe kama theluji. Iliyokuwa nyekundu kama bendera ataisafisha, itakuwa nyeupe kabisa. Kwa hiyo usijihukumu. Cha msingi wewe ni kukubali na kutii, utasamehewa dhambi yako na utaendelea kula mema ya nchi. Lakini ukikataa na ukabaki na dhambi yako uliyoifanya ambayo imekuwa ni nyekundu sana, utahukumiwa. Na Mungu akubariki. Usijihukumu moyoni, mwambie Mungu akusamehe, atakusamehe na atakuweka huru katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe, Mama Nyundo.
Amen.
Nataka nikuulize maswali mawili matatu.
Ndiyo.
Ulikuwa unahubiri neno la katika kitabu cha Isaya 1:18 kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu na Mungu atatusamehe.
Amen. Ndiyo.
Hivi watu wanataka kujua katika online mtandao kwamba mtu akiua, mtu akibaka, mtu akifanya madhambi yale yanayojulikana ni makubwa, lakini Biblia inasema hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Kuna kusamehewa au la?
Unasamehewa kabisa kabisa, na Mungu anasema kwamba hivi yeye anasamehe na kusahau kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo usijihukumu wala usione kama huwezi kusamehewa. Mungu anakusamehe kabisa kabisa na anasahau, anakufanya kwa kiumbe kipya.
Ndio. Unawashauri nini wasikilizaji wanaokusikiliza online, Mama Nyundo, juu ya wafanye nini? Walikuwa wezi, wengine wabakaji, wengine waasherati, wafanye nini ili wawe salama?
Cha msingi ni kutubu na kumuomba Mungu msamaha. Wanasamehewa kabisa na wabadilike, waanze maisha mapya ya kutokufanya yale walioyafanya, wamtumikie Mungu, wafanye mambo salama na ya amani.
Ndio. Juu ya wokovu unazungumziaje? Maana umesema juu ya kutubu na juu ya kuishi maisha. Juu ya wokovu unazungumziaje juu yao?
Waanze maisha mapya ya kumtumikia Mungu, kuwa ni watu ambao wanapenda kumwabudu Mungu, watu wa ibada, watu wa kufanya kazi ya Mungu na mambo yao mengine ya kawaida.
Watu wengine hawajui nini maana ya wokovu. Maana hiyo ni point ambayo unairuka. Unaweza kutusaidiaje juu nini maana ya wokovu na huyo mtu anaofanya uasherati na nini na nini, nini inamsaidiaje juu ya wokovu huo ambao Yesu alitufia msalabani?
Wokovu ni kusamehewa dhambi.
Ndio.
Maana ya wokovu ni kusamehewa dhambi.
Ndio.
Mtu ukishaokoka, maana yake umesamehewa dhambi.
Ndio.
Ukishasamehewa dhambi, kinachofuata usirudie tena ule uovu ulio utenda.
Ndio.
Anza maisha mapya ya kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu.
Ndio. Barikiwe, kumbuka kusubscribe, kumbuka kucomment, kumbuka kulike. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.